Amesema Tanzania inathamini uhusiano wa kidiplomasia, kisiasa, kiuchumi na kielimu, kiafya na kiutamaduni na nchi hiyo yaliyokuwepo kuanzia serikali ya awamu ya kwanza. Pia Waziri Mkuu ameishukuru serikali ya Cuba kwa ujenzi wa kiwanda cha dawa za kuulia wadudu wa malaria pamoja na ufadhili wa masomo ya udaktari kwa wanafunzi wa Kitanzania wanaosoma nchini humo na kuiomba kuendelea kuwafadhili kwa masomo ya ngazi ya shahada ya uzamili.
Tunamtumia balozi kutoka Canada ambaye anawakilisha nchi zote mbili. Tumegundua kwamba kufanya kazi kwenye nchi zote mbili ni gharama kubwa, kwa hiyo serikali imeridhia.
Kwa upande wake, Bi Gladys amesema serikali ya Cuba itaendelea kushirikiana na Tanzania katika kuimarisha sekta za afya, utamaduni, kilimo, uchumi na elimu. Balozi wa Tanzania nchini Canada anayesimamia nchi ya Cuba, Balozi Jack Zoka, amesema serikali ya Cuba ni miongoni mwa nchi zinazoshirikiana na Tanzania katika kuimarisha shughuli za maendeleo, hivyo uwepo wa ofisi za ubalozi nchini humo utazidi kuimarisha mahusiano.
Ujio wako Mheshimiwa Waziri Mkuu imekuwa ni fursa ya kuimarisha mahusiano.
Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.